Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya 14 ya simulizi hii nzuri inaitwa Doa la Ndoa, iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 13 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Jojo alikuwa amefanikiwa tayari kumnasa Bwana Yusufu mara baada ya kuona kwamba rafiki yake Witness alikuwa anamzingua tu huyu Yusufu. Na Witness muda ule alikuwa ametoka na Tony, wameenda klabu ya usiku. Karibu sana katika sehemu hii ya 14. Witness alikuwa klabu tu ameshaanza kulewa. Mziki ulikuwa unaendelea tu kuwaburudisha wawili wale, lakini ghafla Tony alishikwa na haja ndogo, hali ambayo ilimfanya aende akajisaidie. Mara baada ya Tony kuondoka, Witness aliamua sasa kumpigia simu mtu ambaye alikuwa anamuita Babylon. Hey Babylon, vipi? Nisamehe sana shemeji kwa kuficha hii siri kwa muda mrefu. Vipi, kuna kitu gani tena shemela? Aliuliza vile yule mtu. Jojo anakusaliti sana, kesho nitakupatia ubuyu wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alizungumza vile Witness na huku alikuwa anakata simu yake. Sasa hisi amemwaga unga na mimi namwaga mboga, ubaya ubaya tu. Alizungumza vile kwa sauti kubwa iliyozimwa na sauti ya muziki. Asubuhi ilikuwa imepambazuka vizuri kabisa, jua lilikuwa linafukuza wingu ambalo hili lilikuwa limejiandaa kuteremsha mvua katika mji wa Mtwara mjini pamoja na vitongoji vyake. Kelele zilikuwa zinasikika kutokea kila pande ya mji ule wenye idadi kubwa ya Makonde, ikifuatiwa na Wamwera, Wangoni pamoja na makabila mengine tu mengi ya Tanzania. Mariamu alikuwa ndio alikuwa anajiamsha kutokea kwenye blanketi kubwa ambalo hili lilikuwa limeufunika mwili wake usiku. Akiwa anajiandaa bado alikuwa anaangalia simu yake ambayo hii ilikuwa karibu na meza iliyokuwa imesogeleana na kitanda kabisa. Alichukua na huku alikuwa anaanza kuiwasha simu ile. Mwanga kutokea katika simu ile ulitoa katika macho yake na kufanya hisi kama kuna kama mwivu katika macho yake hivi. Ilibidi apunguze mwanga wa simu ile. Oh, kumbe bosi alikuwa ananipigia. Alizungumza vile Mariamu mara baada ya kukuta missed calls katika simu yake. Missed call ile ilikuwa ni ya bosi wake ambaye huyu alimpigia muda mchache uliopita. Kutokana na usingizi hakuweza kabisa kusikia wala simu ikiita. Aliamua sasa kuamka ili kusudi angalia saa ya ukutani ambayo hii haikuacha kupeleka muda mbele. Mshale wa sekunde ulikuwa unasukuma mshale wa dakika kila ikifika sekunde 60, hali ambayo ilifanya mshale wa saa nao pia usogee mbele kila ikifika dakika 60. Saa 2:30. Kwani mimi kazini na kipindi saa ngapi? Alikuwa anajiuliza vile Mariamu bila hata kutazama ratiba yake ambayo hii alikuwa ameisave katika simu yake. Aliamua kwenda kuoga kusudi kuweka mwili sawa. Ndoo iliyojaa maji ilinyanyuliwa na mkono wa kulia wa Mariamu ambaye huyu alikuwa amejifunga kanga kuanzia sehemu ya kifuani kushuka chini. Alifika mpaka chooni, na kwa kuwa choo kilikuwa kiko nje kabisa alioga haraka haraka na kisha kupisha wengine kama ilivyozoeleka kwenye nyumba za kupanga. Akarudi tena ndani na kuanza kuvaa nguo, na huku tageti yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwenda moja kwa moja ofisini kwake ambako hakujua kabisa atapewa kazi gani siku hiyo. Alipomaliza kuvaa aliamua sasa kumpigia simu bosi wake kusudi apate kujua alikuwa anapiga kwa lengo gani. Alinyanyua simu yake na kuweka sikioni. Mara baada ya kuita kwa muda kidogo, hatimaye simu ile ilipokelewa. Habari yako Mariam? Alisalimia vile bosi. Ni nzuri tu bosi, samahani nilikuwa bafuni kidogo ndio maana simu yako sikuipokea. Alizungumza vile Mariam. Hao ndo shaka kabisa Mariam, nilikuwa nahisi mawili kati ya kulala ama kuoga. Bosi naye alieleza vile. Sawa bosi, vipi, kuna habari gani huko ofisini? Aliuliza vile Mariamu na alikuwa anajiangalia katika kioo. Kuna mabadiliko kidogo hapa yametokea, unapaswa kuwa hapa saa 4 ya asubuhi uendeshe kipindi cha Morning Vibe. Mimi tena bosi? Na vipi kuhusu Jafeti? Bosi aliuliza vile. Jafeti ameacha kazi, nimekuta barua yake tu hapa, sijajua ni kwa sababu gani kaacha kazi. Lakini ndio hivyo kama nilivyokueleza, njoo halafu nijuze kuhusu afya ya Feti, maana bado tunamhitaji sana Feti. Bosi alikuwa anazungumza vile na kukata simu mara baada ya Mariamu kuonyesha kukubaliana naye. Taarifa mbaya kwa Mariamu ilikuwa ni kitendo cha Jafeti kuamua kuacha kazi, na huku alikuwa na mawazo ni kwa nini mtu ambaye alikuwa anamwamini na kumtegemea ameacha kazi. Jambo hili lilikuwa linamuumiza sana kichwa Mariamu kuliko hata vile ambavyo ilikuwa inamuumiza kichwa swala la kwenda kufanya kipindi cha Morning Vibe. Alianza na kuwazua, Na huku bado simu ilikuwa katika mkono wake, aliona bora tu ampigie Jafeti simu kusudi ajue ni nini haswa ambacho kilimfanya Jafeti aache kazi katika kile kituo chao. Simu ya Jafeti iliita bila hata mafanikio, hali ambayo ilimfanya Mariamu awaze huenda kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea kati ya maisha ya Jafeti. Hali ambayo ilimfanya Mariamu awaze kwamba huenda kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea katika maisha ya Jafeti. Lazima kuna jambo litakuwa linaendelea, sio bure. Dunia sasa hivi sio ya kuacha kazi ovyo ovyo kama hivi. Na kama kuna mchongo ameupata, kwa nini sasa hukunishirikisha? Alikuwa anajiuliza pale Mariamu, na alikuwa anatoa simu yake kwenye sikio lake. Yes baby. Ilikuwa ni sauti ya Asima ambayo hii ilikuwa inasikilizwa vyema kabisa na Bahati ambaye huyu alikuwa nyumbani kwake siku hiyo. Nimekumisi pia mpenzi, Bahati alizungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mahaba mazito. Hata mimi nimekumisi pia mpenzi, na kuona muda nawazaga kabisa kwamba nipo nawe, lakini ni hivyo tu. Bahati alikuwa anazungumza na Asima ambaye huyu alikuwa jijini Dar es Salaam bado akiendelea tu kumwangalia Feti ambaye huyu alikuwa katika matibabu katika jiji hilo. Kwa siku zote ambazo Asima alikuwa Dar es Salaam, hakuna siku ambayo ilipita bila kuwasiliana na mpenzi wake Bahati. Wawili hawa walikuwa naamini kwamba mapenzi na mawasiliano, hata kama walikuwa umbali mkubwa kiasi gani, lakini pindi nafasi ilipokuwa inapatikana, basi walikuwa wanapigia na simu na kupata kuzungumza machache ambayo yalikuwa yanahusu afya ya Asima pamoja na afya ya Feti pia. Lakini pia walikuwa wanaendelea tu kumwangalizia bustani ya lakini pia walikuwa wanaendelea kumwagilizia bustani ya upendo wao kwa kutumia maji ya mawasiliano. Asante sana Bahati kwa kuja katika maisha yangu. Na wewe ndio unanifundisha mapenzi ni kitu gani, hata kama uko mbali na mimi, lakini bado huachi kunijali na kuwasiliana na mimi kila wakati. Asante sana mpenzi, alizungumza pale Asima. Usijali kabisa love, mimi niko hapa kwa ajili yako na nitapambana nawe siku hadi siku mpaka siku nakufa. Pole kwa kuwa mbali na mimi mpenzi, lakini yote yataisha tu. Na imani kwamba Feti atapona na utarudi huku, lakini pia tutafurahia kwa pamoja, alizungumza pale Bahati. Ni kweli baby, hata mimi naamini hivyo tu. Unajua sasa hivi sio kama zamani wakati tunakuja, siku hizi ameanza kurudisha muonekano wake. Hata hivyo nampenda sana, anazungumza mpaka raha, ingawa mguu wake bado haujakaa sawa. Mungu pekee ndiye anajua ni kwa nini alimpatia hiyo hali, lakini kila kitu kitakaa sawa mke wangu, naamini hivyo. Naamini hivyo hata mimi pia mume wangu. Basi sawa mpenzi, baadaye. Take care, alizungumza pale Bahati na huku alikuwa anaambatanisha na busu zito. Asante sana mpenzi, kuwa makini pia na wewe, alijibu vile Asima na simu ilikatwa pale pale. Upande wa Asima alikuwa amekaa tu kwenye viti ambavyo watu wanaosimamia wagonjwa huwa wanakaa pale, na huku alikuwa anaangalia tu kulia na kushoto. Sura yake iliweka tabasamu zito mara baada ya kupokea simu kutoka kwa kipenzi cha moyo wake Bahati. Upande wake wa kushoto kulionekana daktari ambaye huyu alikuwa anaelekea upande ambao alikuwepo, naye alipomtazama vyema aligundua kwamba alikuwa ni muuguzi ambaye alikuwa anatoa huduma kwa Feti. Aliamua kusimama mara baada ya yule muuguzi kufika karibu yake. Pole sana kwa kukukalisha, inaonekana umewahi sana eh? Aliuliza vile huyu daktari. Ulizo lake liliambatana na tabasamu zito ambalo hili lilikuwa limetanda vyema kabisa katika uso wake. Asima alipokea lile tabasamu na huku alikuwa anainamisha sura yake chini kama mtu ambaye huyu alikuwa anaona aibu fulani hivi, na kisha akarudisha tena kichwa juu na kuweka sawa. Hapana, ni kawaida tu dokta, alizungumza pale Asima na huku alikuwa anamtazama daktari machoni. Okay, sawa, sasa kama ni hivyo basi hakuna shida, ngoja nimfanyie vipimo mgonjwa wetu ili kusudi tuone kama kuna utofauti wa leo na jana ama namna gani, alizungumza pale daktari na huku alikuwa na tabasamu. Sawa sawa dokta, Asima alijibu vile na huku alikuwa anarudi tena kukaa pale ambapo alikuwa amekaa. Alimwangalia daktari ambaye alipiga hatua kuelekea katika chumba maalum ambacho Feti alikuwa amelazwa. Chumba cha Feti kilikuwa ni miongoni mwa vyumba mahususi ambavyo vilikuwa vinapatikana katika hospitali ya Muhimbili kwa lengo la kuwatibia wagonjwa wote ambao walipata ajali ya moto. Mara baada ya kuingia ndani, alimkuta Feti alikuwa amelala. Alikuwa amejifunika shuka na sasa aliweka tabasamu zito na kisha karuhusu mdomo wake kutamka jina la Feti. Feti, alikuwa anaita vile daktari. Alitamka vile mara tatu na huku alikuwa anamgusagusa hivi Feti. Feti aligeuza shingo yake kusudi amtazame mtu ambaye alikuwa anamuita. Mara baada ya shingo yake kugeuka, alikutana na sura ya daktari wake. Oh, Dr. Rahim, Alizungumza vile Feti kwa sauti ambayo ilikuwa haionyeshi kabisa furaha. Yaani kwamba Feti, leo mgonjwa wangu tutafanya vipimo vya mwisho kabisa, na nina uhakika kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa, so usijali kabisa. Yule daktari ambaye huyu alikuwa anaitwa kwa jina la Rahim alizungumza pale na huku alikuwa anamtoa shuka Feti. Mwili wa Feti ulikuwa na vidonda kila sehemu, ingawa vidonda vingine vilikuwa vimeshaanza kukauka kidogo na huku vingine vilikuwa vinapona na kuacha makovu. Na kama ungebahatika kumuona Feti angalau kwa sekunde moja tu, basi ungemsifu Mungu kwa kukupatia uhai ambao uko nao. Urembo wake wote Feti ulikuwa umepotea kabisa kutokana na ajali ya moto ambayo hii alikuwa ameipata. Na yeye alikuwa anajiangalia jinsi ambavyo alivyokuwa na huko machozi alikuwa anamtoka, na kisha alizungumza. Samahani dokta. Sauti yake ilikuwa imeambatana na kitetemeshi kidogo, na huko macho yake alikuwa anajenga machozi kwa mbali. Yes Feti, niambie tu nakusikiliza. Rahimu aliitikia vile na huko alikuwa anamwangalia Feti ambaye huyu alianza kuzungumza kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Hivi ninaweza kuwa mzima kweli na kurudi kama ambavyo nilikuwa zamani? Feti aliuliza vile, lakini machozi hayakumpatia nafasi ya kuendelea kusikiliza majibu ya daktari. Yalianza kutoka katika macho yake na huku alikuwa anaungana na ndugu yake kilio cha kwikwi ambacho hiki kilikuwa kimeanza kutoka, hali ambayo ilifanya daktari akae kimya kidogo. Ndio Feti, unaweza kuwa sawa kabisa tena, unaweza kabisa, ingawa hautorudi kama ilivyokuwa zamani, alizungumza pale daktari kwa msisitizo, na huku alikuwa anamgusa Feti katika bega lake. Maisha yangu daktari yameharibika ukubwani. Sikutegemea kabisa wala kuwaza kama ningekuja kuwa hivi hata siku moja. Lakini leo ndio naona jinsi ambavyo nilivyo, na tena huenda nisiweze kabisa hata kutembea. Sina hakika kabisa katika ile dokta, na najiona kabisa naenda huko. Feti alizungumza pale na huku alikuwa anaweka kituo na kuvuta shuka kidogo, na kisha alifukuza nje ambaye huyu alikuwa anakula kidonda, na kisha aliendelea kuzungumza. Kuna mitihani Mungu anampatia mja wake, lakini hii yangu ni too much dokta. Yaani kutoka kukatwa mguu mmoja na kuwa kilema siku yangu ya harusi hadi kufukuzwa kabisa na wakwe, pale ndio nilijua kwamba imetosha. Lakini kumbe nilikuwa najidanganya, haikuishia pale. Hadi kufikia kuwekewa sumu kabisa kusudi nitembelee kiti, nalo pia lilikuwa halijatosha. Hadi katika kuungua na moto pia. Na hii leo nipo kitandani mwezi wa pili huu, hata nje sipajui, hata sura ya baba yangu na mama yangu sifahamu kabisa wanafanana vipi. Nasikitika sana dokta. Hadi kufikia hapo Feti alikuwa amelowesha shuka kwa machozi ambayo yalikuwa yanamtoka tu, hadi daktari ambaye huyu alikuwa anamsikiliza alishindwa kabisa kujizuia. Alisikiliza historia ile ambayo ilikuwa inaumiza na kuchoma katika moyo wake. Haya maumivu yote ambayo unajisikia sasa hivi ndio maumivu ambayo alijisikia mama mmoja hapa juzi. Watoto wake wote sita pamoja na mume wake walikufa siku ya birthday yake. Hapo ndio unaweza kuwa unajisikia ni Mungu ni wa namna gani. Labda niweze kukuambia tu kitu Feti, ni kweli kabisa unateseka, lakini fikiria bado unaishi. Kila kitu kitaenda sawa. Isitoshe mimi nipo hapa na yule mdada ambaye anakuhudumia yuko pia. Sote tutajitahidi kadri tuwezavyo kwa nafasi zetu ili kusudi tukupatie furaha. Usijali kabisa Feti. Dr. Rahimu ilibidi sasa ageuke kuwa mshauri kwa Feti, na huku alikuwa anamsimulia kuhusu mama ambaye huyu alipoteza watoto wake pamoja na mume wake kwa siku moja. Yote ilikuwa ni katika kumweka sawa tu Feti ili kusudi aamini kwamba hadi anapumua basi ajue kwamba Mungu ana kusudi lake la kumwasha akiwa hai. Dokta, nikuulize swali, alizungumza vile Feti na huku alikuwa anafuta machozi. Yaani ulize tu wala usijali, alijibu vile Dr. Rahimu, na huku alikuwa anaweka sawa vifaa vyake kwa ajili ya vipimo. Kwa hali ambayo nilikuwa nayo, ni nani ambaye anaweza kunipenda nje ya wazazi wangu? Aliuliza vile Feti, na kisha aliendelea tu kufuta machozi yake tu. Lilikuwa ni swali gumu sana kwa upande wa Dr. Rahimu. Kila ambavyo alikuwa anamtazama Feti na hali ambayo alikuwa nayo, ni kweli kabisa ilikuwa ni ngumu sana kumpata mtu ambaye angempenda, lakini kwa muda ule ilipaswa ampatie moyo kama daktari. Wote tunajua kabisa kwamba kuna wenye mapenzi ya dhati kushinda wazazi, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, sio lazima binadamu wote wakupende. Unaweza kupendwa na wachache, lakini pia ukawa na furaha. Unajua Feti, upendo sio bora kama amani. Ni kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu unaweza kuwa na upendo mkubwa kutoka kwa watu wote, Lakini bado wasiwe na amani kabisa. Sasa hapo upendo wao wanahisi wa kazi gani? Ni bora hata uwe na amani. Kwa hivyo sisi tutahakikisha kwamba Feti wetu anakuwa na amani na sio vinginevyo. Aliweka kituo vile Dr. Rahim na kisha alianza kumpima Feti, na huku kila kipimo alikuwa anaandika kwenye daftari. Jua lilikuwa limefika katikati na kufanya mji wa Mtwara kuwa na joto kiasi. Watu walikuwa kwenye pilika pilika za hapa na pale kama kawaida. Hata Tommy naye pia alikuwa katika supermarket yake akiendelea tu kusimamia biashara ambayo hii alikuwa amepewa na baba yake Mr. Philip mara baada ya kuacha kazi ya udaktari. Akiwa kwenye meza maalum ambayo hii ilikuwa ndio kama ofisi yake, alikuja Linda ambaye huyu alikuwa amevalia suruali ndefu iliyomwaga kwa chini. Alisimama mbele yake ile meza na kisha akaruhusu jicho lake kupenya katika uso wa Tommy. Naona ulikuwa unahudumia wateja, Tommy aliuliza pale, na huku alikuwa anaweka tabasamu. Yaani wewe acha tu. Lakini ndio biashara zetu hizi, hakuna namna, lazima tuzifanye tu, alijibu vile Linda, na huku alikuwa anapokea tabasamu la Tommy pia. Ni kweli kabisa, leo naona biashara imechangamka, alafu niko na njaa sana hapa, hata sijui itakuwaje. Tommy alizungumza vile na huku alikuwa anashika tumbo lake. Mwenyewe pia hapa anahisi kitu kama hicho hicho, tumbo nalo linazungumza hapa muda wowote, wadudu wanadai chakula. Kwa hivyo sasa tunaenda kula wapi? Aliuliza vile Linda. Labda sijui tukale Magomeni ama hapo chini tu, hata sielewi. Alafu si unajua tena napenda sana chakula ambacho ulichopika we mke wangu. Halafu jamani, basi tufanye hivi. Linda aliweka kituo na kisha alitingisha kichwa kutoka kulia kwenda kushoto na kuendelea kuzungumza. Sasa hivi tuende tukale tu hapo chini na kisha jioni tukale kule, ama unasemaje? Wazo lake lilikubaliwa na Tommy ambaye huyu alianza kunyanyuka na huku alikuwa anaweka simu yake mezani. Hayo ndiyo yalikuwa na maisha yao ya kila siku. Walikuwa wanaishi kwa kula mgawani mchana na usiku walikuwa na kwenda kula nyumbani ambako Linda ndio alikuwa ni mpishi. Kwenye sekta ya upishi Linda alikuwa ni vizuri mno. Alikuwa anajua kukaangiza vitu na sio kuunguza kama wanavyofanya wanawake wengine, hasa wanaotoka mavyooni. Alikuwa anajua kupika vizuri ugali kana kwamba aliwahi kuwa mhudumu wa hoteli katika maisha yake. Waliongozana pamoja na kufika katika mgahawa mmoja ambao huu ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya kulisha wapenzi tu, yani kama haukuwa na kapo, yani wawili, basi usingeweza kabisa kula chakula sehemu ile. Ubunifu ule uliofanya mmiliki wa mgahawa ule kupata wateja ambao hawa walikuwa wanakuja wawili wawili. Hii sasa ilimfanya kuwa maarufu zaidi. Hata hivyo, ilisaidia kuimarisha mahusiano mengi ya watu, na wengine pia walitumia hiyo nafasi kuenda na marafiki zao ambao hawa walijikuta wanaingia katika mahusiano kutokana na kula chakula wakiwa pamoja. Stella siku ya leo alikuwa amejilaza katika kigodoro chake ambacho kilikuwa kimetandikwa chini. Muda wote alikuwa anawaza kuhusu penzi motomoto ambalo hili alikuwa amepata usiku wa jana kutokea kwa Prince. Kila ambapo alipokumbuka jinsi mambo yalivyokuwa, alijikuta akiwa anaweka tabasamu katika uso wake tu. Stella alijiviringisha kitandani na huku alikuwa anagoma kuamka. Uchovu ulikuwa katika mwili wake tu. Stella alikuwa anaishi katika kibanda kidogo ambacho mwanzoni kilikuwa ni bam. Alikuwa anaishi katika kibanda kidogo ambacho mwanzoni kilikuwa ni banda la kuku, lakini alipoenda yeye kuomba msaada alipewa, na aliishi katika kisehemu kile ambacho kilitosha kabisa kukaa godoro, jiko la mkaa pamoja na sehemu ndogo ambayo hii alikuwa anapanga ndoo zake za maji. Maisha haya alikuwa ameanza kuyazoea. Hata Mtwara alikuwa amekwisha kusahau kabisa. Kila ambavyo alikuwa anakumbuka kwamba aliuza nyumba kisa Rei, hiyo ilikuwa inazidi kumfanya sitamani kabisa kuishi Mtwara katika maisha yake yote. Mara sauti ya kugongwa kwa mlango ilisikika, na sasa aliamua kujiamsha kusudi aende kufungua ili kusudi kumsikiliza ni nani ambaye alikuwa anabisha hodi. Akiwa amevaa nguo zake za kulalia, aliinuka na kwenda kufungua mlango. Macho yake yalikutana na mzee mwenye nyumba ambaye huyo hata haikuwa ni kawaida yake kabisa kwa nyumbani kwa nyakati za mchana kama zile. Muda wote alikuwa katika mizunguko yake ambayo hii ilikuwa inamuingizia riziki tu. Shikamoo baba, alisalimia vile Stella. Unataka kuninyima kitu gani mpaka unaniamkia kama hivyo jamani? Baba mwenye nyumba aliuliza vile na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake. Ah, jamani mzee James, kwa hivyo sasa mtu akikuamkia ni kwamba kuna kitu anataka kukunyima kweli? Aliuliza vile Stella na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake tu. Hapo sasa umezungumza. Umeanza kuelewa eh? Alizungumza vile mzee James na huku alikuwa anamgusa mashavu Stella na kisha alibadilisha mada. Vipi sasa kuhusu ombi langu lile, ama hadi ni kuhamisha hapa ndio nionekane ni mbaya? Aliuliza vile mzee James.
Ombi gani tena mzee James jamani, mbona nimesahau mwenzako? Sikuhusu mzigo huo. Maana naona unaondoka tu kila siku hapa, alafu mimi wa karibu unaniruka tu, na unafahamu fika kabisa kwamba nishaomba muda mrefu. Mzee James jamani, unajua wewe ni kama baba yangu kabisa. Sasa mimi naona aibu mwenzako. Kwani shida iko wapi bwana? Ni kwamba haitapita ama? Kama shida ni pesa sema tu, mimi nakupatia hizi hapa. Alizungumza vile mzee James na kisha kutoa mrungura ambao huu ulikuwa katika mfuko wa suruali yake. Stella kwenye pesa ilikuwa ni kama mbwa kwa nyoka aina ya chatu. Hakuweza kabisa kuchomoa hata iwe vipi. Kichwani kwake kulikuwa na wazo kwamba mjini ili uweze kuishi basi usione aibu. Na leo mzee James yuko mbele yake tena tayari ameshamuonyesha na pesa, kitu ambacho kilifanya kubali kabisa. Mzee James jamani, basi ingia ndani tuzungumze vizuri, alizungumza pale Stella, na huku alikuwa anamvutia ndani mzee James ambaye huyu aliingia na viatu moja kwa moja. Usichelewe basi, maana mke wako akija hapa yatakuwa mengine, alizungumza pale Stella, na huku alikuwa anamvua viatu mzee James. Mzee James alikuwa ni mzee wa makamo, ingawa hakuzeeka sana, lakini ilifaa kabisa kwa Stella kumuita baba. Kwake alikuwa anapenda mabinti kuliko kitu chochote kile. Alikuwa anasifika mtaani kwa kuwasha moto na moto uliwa. Alikuwa anasifika mtaani kwa kuwapelekea moto mabinti, na moto ulikuwa unapelekwa haswa. Licha kwamba alikuwa katika ndoa mzee huyu, lakini ndoa yake hakuijali kabisa wala kuithamini. Alikuwa anafanya kile ambacho alikuwa anajisikia yeye kwa muda wote ule bila hata kuulizwa na mke wake, na hata pale ambapo alikuwa anamuuliza alikuwa anahakikisha kwamba anamshikisha adabu mke wake. Vaa kinga basi mzee, Stella alizungumza vile. Hakuna haja ya kinga bwana, na kuamini na hizo pesa shika zote, mzee James alijibu vile. Wakajikuta wote sasa wanaingia katika vita ya amani ambayo hii ilikuwa inatakiwa kupatikana kwa mshindi, na huku uwanja waliotandikwa chini walikuwa wanaendelea tu kushuhudia risasi ambazo hizi zilikuwa zinamiminwa na mzee yule wa makamo. Kwenye meza ya chakula nyumbani kwa Mr. Philip kulikuwa na vyakula ambavyo hivi vilikuwa vinasubiria tu walaji waje kula. Mpishi alikuwa ni Teddy, alikuwa amepika na kisha aliandaa na kuweka mezani tu. Mr. Philip pamoja na mke wake walikuwa sebuleni tu wanaendelea kutazama TV. Mguu wa kulia wa Mrs. Philip ulikuwa katika mapaja ya Mr. Philip ambaye huyu alikuwa anauchezea mguu ule. Huyu si Mariamu huyu jamani? Aliuliza pale Mrs. Philip mara baada ya kumwona Mariamu akiwa katika kituo cha TV. Mariamu gani tena? Mr. Philip aliuliza vile. Si Mariamu ambaye anafanya kazi kwenye kituo ambacho Feti alikuwa anafanyia kazi pia? Alizungumza vile Mrs. Philip kama kumjibu mume wake hivi. Ah, ndio. Unajua Linda, nilishtuka kidogo, alijibu vile Mr. Philip, na alikuwa anamuita mke wake kwa jina la Linda bila kujua. Aliendelea tu na maongezi. Yaani katika wakwe ambao sikuwahi kabisa kuwapenda basi na huyo Feti. Haki tena sikumpenda na bora kafa tu. Na sijui kafa, sijui kafanyaje, atajua mwenyewe. Alizungumza vile Mr. Philip na kisha aliweka kituo kikubwa, na huku alikuwa anamwangalia mke wake ambaye huyu alionyesha kuchukia hivi na kutoa mguu wake katika mapaja ya mumewe. Vipi tena? Mbona unaondoa? Aliuliza vile Mr. Philip. Sioni sababu ya kukuumiza mume wangu. Hebu tuende tukale chakula basi, alizungumza vile mke wake na bwana Philip, na huku alikuwa anabadilisha mada na kumuita Teddy. Teddy? Abe mama. Teddy aliitika vile na huku alikuwa anatoka jikoni na kuelekea kule sebuleni ambako alikuwa ameitwa. Vipi chakula tayari umeshakiandaa? Ndiyo tayari mama, alijibu vile Teddy na kisha aliondoka mahali pale. Mr. Philip pia hakujua kabisa ni kwa nini mke wake alikuwa ni mkali ghafla, na tena hakutaka hata kuendelea kuangalia TV. Na kumbe mke wa bwana Philip alikuwa amechukia kitendo cha yeye kuitwa Linda. Itakuwa ni kweli kabisa kwamba anatoka na Linda, sijadanganywa kabisa. Sasa kama sio kweli, ni kwa nini amtaje? Ni kwa nini azungumze kuhusu Linda mbele yangu mimi? Hata nitambua sasa huyo Linda. Subiri kwanza. Alikuwa anajisemea tu vile moyoni Mrs. Philip, na kisha alinyanyuka na kuelekea katika meza ya chakula. Kwa hivyo wewe ndio unaangalia tu TV leo, hautokula ama? Aliuliza pale mke wake na bwana Philip wakati yupo katika meza ya chakula. Hapana, namalizia tu hiki kipindi hapa na kisha nakuja Linda wangwe. Akarudia tena makosa yale yale kumtamkia mke wake jina la Linda, na alikuwa hajui kabisa Mr. Philip kwamba alikuwa anafanya makosa. Hata usijali eti, ondoa shaka kabisa, Linda si mkwe wetu. Hakuna ubaya kutaja jina lake.
Mrs. Philip alizungumza vile na huku alikuwa anajifanya kwamba alikuwa amekubaliana tu na kitendo cha mume wake kumuita yeye Linda. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu kati ya Linda pamoja na Tommy, na huku alikuwa anaendelea tu kulishana chakula, kila mmoja akiwa anaweka tabasamu kwa kuonyesha kwamba walikuwa wamefurahia kula pamoja chakula kile. Mpenzi, mimi siwezi kabisa kusubiri siku ambayo utakuja kunioa. Yaani naisubiria kwa hamu kweli kweli, alizungumza vile Linda, na huku alikuwa anajifuta majimaji mdomoni mwake. Yaani sio wewe peke yako tu mpenzi ambaye unatamani hiyo ndoa. Hata mimi naitamani sana, tena nitazungumza na baba tuone itakuwa lini. Tommy alizungumza vile. Yes baby, naitape. Linda alikuwa anataka kuzungumza, lakini kabla ya kumaliza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza, alianza kuhisi kichefuchefu pale pale. Ilibidi sasa akae kimya kwa muda kusikilizia. Alipoona kwamba kimetulia, aliamua kuendelea. Nilikuwa nasemaje baby? Nilikuwa nasema kwamba itapendeza sana hata ikiwa mwezi ujao ama miezi miwili mbele hivi. Alizungumza vile Linda na kisha aliweka kituo, na huku alikuwa anasikiliza kichefuchefu ambacho kilikuwa kimekuja tena. Sorry baby, nakuacha mara moja, ngoja niende msalani. Alizungumza vile Linda na huku alikuwa ananyanyuka. Safari yake iliisha chooni ambako huko alianza kutapikia masinki ambayo haya yalikuwa kwa nje. Masinki yale yaliwekwa kwa lengo la kila ambaye alikuwa anatoka chooni basi angenawa mikono yake ili kusudi kuweka mwili wake safi, hasa mikononi. Hii itakuwa ni mimba hii. Na kama mimba basi itakuwa ile siku ambayo nafanya mapenzi na Mr. Philip. Maana ile siku ndio nilikuwa kwenye siku zangu za hatari kabisa. Alikuwa anajisemea moyoni tu Linda, na huku alikuwa na magilizi ya maji matapisha ambayo haya yalikuwa katika sinki. Akarudi tena kukaa na Tommy, na huku alikuwa anaendelea tu kula chakula mpaka pale ambapo kilipoisha. Ingawa Linda hakuwa ni mlaji sana wa chakula. Ilikuwa ni jioni tayari imeshaingia. Watu waliozoea kutafuta mchana walishakusanya biashara zao, na wale ambao walikuwa wameshazoea kutafuta nyakati za usiku walianza kujitoa majumbani mwao kusudi kuingia sehemu zao za biashara ambazo huwa wanazifanyia kazi kila siku. Katika barabara ambayo inatoka Chuno kuelekea Magomeni, kuna sauti ya mtu ilisikika ikiashiria kwamba kulikuwa na maumivu. Katikati ya barabara alionekana mtu yuko chini alikuwa analia. Mtu yule alikuwa amezungukwa na watu wengi ambao hawa walikuwa wanamwangalia tu pale chini. Kila ambaye alikuwa anamwangalia hakuacha kabisa kuzungumza la kwake, ili mradi kila mmoja awe ni mjuaji tu kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Jamaa alikuwa anatembea tu, lakini nilihisi kama alikuwa amelewa vile. Si unajua tena jinsi ambavyo alikuwa anatembea, yani kulia kushoto, kushoto kulia. Hata ningekuwa ni mimi dereva taxi nilikuwa na miharaka yangu nishindwe kumbutua, labda sio mimi kabisa. Alizungumza vile kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ni mrefu mweusi, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawa walikuwa sehemu ile. Watu wengine ambao walikuwa wamemzingira yule mtu, mara baada ya kuona kijana ameanza kusimulia jinsi ambavyo ilikuwa, ilibidi sasa wamgeukie kusudi wamsikilize vizuri na wapate cha kusimulia. Kwani wewe unamjua huyu mtu? Aliuliza pale mama mmoja ambaye huyu alikuwa ameshika ndoo ya mkaa mkononi mwake. Watu wengine na sasa walitikisa vichwa vyao kutoka juu kwenda chini kuashiria kwamba yule mama alikuwa ameuliza swali zuri ambalo kila mtu alikuwa anahitaji kujua. Kijana alibinua midomo yake mithili ya mtu aliyeweka tumbako mdomoni na kisha aliwaangalia watu ambao walikuwa wamemzunguka na kisha alianza kueleza. Nimjue wapi mimi? Mimi simjui kabisa wala nini. Lakini mara baada ya kuona alikuwa amegongwa hapo sasa nikapata akili ya kuja kumwangalia. Sikuwa na jinsi, si nilikuwa pale kwenye kibanda changu pale. Alizungumza vile huyu kijana na huku alikuwa ananyosha mkono sehemu ambayo kulikuwa ni kibanda chake ambacho hiki hakikuwa mbali kutokea pale walipo. Yani sasa anavyosimulia utadhani movie vile. Kuna watu wana kipaji. Msichana mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa sare za shule alizungumza vile na huku alikuwa anamwangalia huyu kijana kwa umakini mno. Na wewe si uende ukabadilisha sare huko? Mama ambaye alikuwa amebeba ndoo ambayo ilikuwa na mkaa ndani alimwambia vile huyo msichana, lakini naye sasa hakutaka kabisa kumsikiliza. Ndio kwanza alihama ile sehemu na kwenda sehemu nyingine kabisa. Mara baada ya kuona kijana alikuwa amesema kwamba hamtambui mtu ambaye alikuwa amelala pale chini, wananchi sasa walianza kumgeukia tena yule mtu ambaye alikuwa amelala pale chini, na huku damu zilikuwa zinamtoka tu katika kichwa chake. Kwani mmeshapiga simu tayari polisi sio hospitali? Yaani mimi haya mambo sijuagi kabisa wapi anaanzia. Alizungumza vile mzee mmoja ambaye huyu alikuwa na mvi kiasi katika kichwa chake. Sauti yake ilikwenda kufungua akili za wengine kwamba yule alikuwa ni mwanadamu, lakini pia alikuwa anahitaji kupatiwa huduma kutoka kwa wataalamu wa afya ili kusudi kumrejesha katika hali yake ya kawaida.
Nasikia simu imepigwa tayari, sijui ndio lile gari linalokuja kule, alizungumza vile mama mmoja, na huku alikuwa anaangalia upande wa mashariki ambapo kulikuwa na gari ambalo hili lilikuwa linaonekana kwa mbali mno linakuja. Labda inawezekana ndio likawa ni hilo. Basi sogeni kwa nyuma kidogo apate hewa huyu mtu jamani. Yule mzee alizungumza vile, kisha watu ambao walikuwa mahali pale wamezingira ilibidi sasa warudi nyuma kusudi kumpatia hewa. Kama ambavyo mzungumzaji aliyehisi kwamba kuna gari lilikuwa linakuja, ni kweli kabisa lilikuwa ni gari la polisi ambalo lilifika sehemu ile, na muda mfupi tu nyuma lilikuja na gari la wagonjwa jingine kutokea katika kituo cha Ligula na kuingia pia mahali pale. Gari la polisi lilisimama kwa mbele kidogo na kisha walishuka polisi wawili ambao hawa walikuwa katika ile gari na kuacha wengine wawili ambao walikuwa kwa mbele, yani dereva pamoja na askari mwingine. Walitembea mpaka sehemu husika na kisha kumuita mwananchi mmoja ambaye huyu alianza kuzungumza naye. Wakati ule gari la wagonjwa lilikuwa limesimama pembeni, kisha wauguzi walishusha kitanda na kwenda kumchukua huyo mtu ambaye alikuwa amelala ameumia kweli kweli pale chini. Samahani jamani, mnaweza mkawa mnajua ndugu zake na huyo mtu? Askari wa kwanza aliuliza pale mara baada ya kuwaita vijana wawili kwa pembeni kidogo. Vijana walikuna tu vichwa vyao na huku walikuwa wanavuta kumbukumbu kama walishawahi kuona sura ya majeruhi sehemu yoyote ile, lakini wapi, hawakuweza kabisa kukumbuka ni wapi yule mtu alikuwa anaishi. Hapana aisee, hata sitambui kabisa, labda wenzangu hapa, alizungumza vile kijana wa kwanza, na huku alikuwa anamnyoshea kidole mwenzake ambaye huyu hata kabla ya kauli yake haijamalizikia vizuri, kijana wa pili alikwisha anza kutingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto. Hiyo ilikuwa ni kuashiria kwamba alikuwa afahamu naye pia. Sijui mpaka aje mwenyekiti ndo aweze kujibu. Halafu sasa hivi huu ni muda wa ibada, kutambua tambua hivi hivi itakuwa ni kabla hata hajamaliza yule kijana wa pili, sasa kijana wa kwanza alidakizia pale pale. Mwenyekiti wale pale, alizungumza pale na huku alikuwa ananyosha mkono wake sehemu ambayo mwenyekiti alikuwa amesimama. Askari waliona ni rahisi kwenda kumhoji mwenyekiti kusudi kama kutakuwa na uwezekano basi wapate ndugu wa yule mtu, kwa maana kwamba wakati mgonjwa atakapokuwa hospitali basi ndugu na jamaa zake yule majeruhi ambaye hakufahamika aligongwa na nani waweze kumpatia matibabu ya karibu. Mwenyekiti akiwa amesimama, macho yake yapo katika kitanda ambacho kilikuwa kimeshushwa na wauguzi wa hospitali ambao walikuwa wanamchukua majeruhi pale barabarani. Alishangaa kweli kweli, alikuwa anaguswa begani na sasa ilibidi ageuke kusudi kuangalia ni nani ambaye alikuwa anamgusa. Asalamu alaikum, alisalimia askari wa kwanza na huku alikuwa anampatia mkono wa kulia mwenyekiti ambaye huyu naye aliupokea mkono ule na huku alikuwa anaitikia salamu ya askari ule, kisha maongezi yaliendelea. Samahani mzee wangu, nilikuwa nataka kujua kuhusu wazazi ama ndugu wa huyu mtu, maana nimeambiwa kwamba wewe ndiyo kiongozi wa hapa, alizungumza pale askari wa kwanza na huku alikuwa ananyoosha kidole kwenye gari ya wagonjwa ambako yule mtu alikuwa amewekwa. Mwenyekiti aliweka sawa suruali yake na kisha alimtazama askari na kurudisha macho yake kwenye gari ya wagonjwa ambayo hii ilikuwa imeanza kuondoka mahali pale. Mwisho wa siku aliamua kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Huyu bwana ana mwezi mmoja tu kama sio miwili. Basi nitakuwa nimechanganya tu, lakini hazidi miezi mitatu. Anaishi nyuma ya nyumba yangu pale, kuna kibanda kidogo cha udongo, yuko na mke wake pale, alizungumza pale mwenyekiti kuashiria kwamba yule mtu alikuwa anamfahamu hadi sehemu ambayo alikuwa anaishi. Kwa sasa kumbe yuko pamoja na mke wake? Askari wa pili akauliza vile. Ndiyo, yuko na mke wake, lakini sasa mke mwenyewe ana mtoto mdogo, nadhani kama na miezi miwili ama mitatu tu. Sina ushahidi sana katika hilo, alijibu vile mwenyekiti. Mtihani sana huu, basi utampatia taarifa kwamba mumewe ndio hivyo. Mara baada ya hapo aje polisi achukue PF3. Itawasaidia kumtibu mgonjwa wao kwa muda mwafaka, ingawa zipo hospitali, lakini nasi pia tunahitaji kujiridhisha. Hilo halina shida kabisa afande, na tena naenda muda huu huu, ondoeni mashaka kabisa, alizungumza pale mwenyekiti, na huku alikuwa anawapatia mkono wale askari ambao waliopokea, na kisha tabasamu zito lilitanda katika nyuso za watu ambao walishirikiana katika kupata ndugu wale. Mwenyekiti alikuwa anamaanisha kwamba Onesimo ndio alikuwa amegongwa mahali pale, kwa sababu maelezo yake yalikuwa yanaendana moja kwa moja kwamba kuna mwingine ambaye alihamia mahali pale kwa miezi miwili mitatu nyuma, lakini pia alikuwa na mke wake ambaye huyu alikuwa na mtoto mdogo. Askari wale walikuwa ni wageni pale kituoni na ndio maana walishindwa kabisa kumjua Onesimo. Laiti kama ungekuwa ni miongoni mwa askari ambao waliwahi kufanya kazi na Onesimo, basi hata wasingeuliza mara mbili mbili, labda ungehitaji kujua yule mtu alikuwa anaishi wapi na alikuwa na ndugu ama la. Kabla ya ajali ya Onesimo ilikuwa hivi.
Mnashange alikuwa anamlalamikia kweli kweli Onesimo kuhusu unga ambao huu ulikuwa umeisha mle ndani. Hii ilikuwa ni mchana na Onesimo aliamua kuondoka nyumbani kwake akiwa amechukia kweli kweli. Wechukia tu, lakini sisi tunataka unga hapa. Bila kula nitamnyonyesha vipi mtoto wako sasa, nataka nifanyaje? Alikuwa anazungumza pale Mnashange na huku alikuwa amesimama tu kwenye mlango akimwangalia Onesimo ambaye huyu alikuwa anapiga hatua tu. Sawa, kuna shida nimesikia, alijibu vile Onesimo na huku alikuwa anazama kwenye kona. Wajitie jeuri tu uje hapa umeelewa, alafu unga usipatikane. Mwanaume gani umeshikilia pombe tu kila siku? Eti ukiulizwa utasikia unasema kwamba eti sina cha kufanya. Eti umeshachezea maisha. Hivyo unajua maisha wewe? Alizungumza pale Mnashange kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anarudi ndani na kumkuta mtoto wake akiwa analia. Alikuwa katika kitanda cha kamba ambacho hiki alikuwa amelalia. Na wewe kelele bwana. Yaani kila muda kelele tu, kelele tu. Alizungumza pale kwa jaziba Mnashange na huku alikuwa anamgomea mtoto, hali ambayo hii ilizidisha kilio kwa mtoto wake ambaye huyo aliamua kumchukua na kisha alimpatia ziwa apate kunyonya. Yaani haya yote nimeyataka mimi mwenyewe. Kwa fadhili kule mimi nilikuwa naishi vizuri tu, kila kitu nilikuwa napewa. Lakini sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu, magumu, yani bila kupambana hakuna ambacho naweza kukipata hapa. Alizungumza pale Mnashange na kisha alimwangalia mtoto wake ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kunyonya. Wakati anaendelea tu kumnyonyesha, alikumbuka jana kuna sehemu alikuwa ameweka pesa na sasa alikuwa anahitaji kwenda kuichukua kusudi akanunue mboga. Endapo Onesimo akirudi na unga, basi aweze kupika ugali. Alimweka mtoto wake kitandani na kisha alinyanyuka na kwenda kwenye mkoba wake ambao alikuwa ameweka katika fito. Alianza kupekua kwa ndani, lakini hakuweza kabisa kuiona ile pesa. Sasa ile 1000 jana nitakuwa niliweka wapi? Alikuwa anajiuliza vile Mnashange, na huku alikuwa anaendelea tu kupekua. Alipoona hajapata katika ule mkoba, sasa aliendelea tu kutafuta katika maeneo mengine, lakini bado hakuweza kuiona. Onesimo nilibona alikuwa anachezea huu mkoba huu, basi itakuwa yeye ndio amechukua. Alizungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anatupa mkoba chini. Alikuwa anatamani Onesimo angekuwepo karibu na mpokonye pesa, lakini Mnashange alikuwa amekwisha chelewa. Kilichokuwa mbele yake ilikuwa ni hasira tu ambazo hizi zilikuwa zinamsubiri achukue maamuzi tu. Kachukua pesa akaenda kulewa na wanawake zake huko, na akirudi hapa alafu hana unga wala mboga, na mchana sijakula wala asubuhi sijala. Yaani hao wanaume hawa jamani. Alikuwa anazungumza vile Mnashange na huko machozi alikuwa anaanza kumtoka taratibu. Yaani mimi mwanamke wa hawezi kabisa kuniendesha. Yaani akijifanya mjuaji tu, maneno mengi sijui nini na nini, anataka kunipanda kichwani. Napiga talaka, heshima itawale, pumbavu kabisa. Mlevi mmoja alizungumza vile na huko alikuwa anampatia Onesimo chupa ya pombe. Onesimo alipokea ile chupa na kisha alianza kuzungumza naye, na huko alikuwa anajiramba maji maji ya pombe ambayo haya yalikuwa pembeni tu ya midomo yake. Yaani kama leo nilikuwa na hamu ya shibuku hapa. Nilipofika nyumbani sikaweka pesa yake pale kwenye kibegi sijui. Basi nimepita nayo tu. We mama Chang'ombe, lete mzigo mwingine hapa. Onesimo naye alikuwa anachangia mada na huko alikuwa anamuita muuza pombe na kisha aliendelea tu. Yaani hapa narudi bila mboga wala unga. Halafu akitokea aseme kwi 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 kwi. Narudia tena waskari wangu, atakula taekwondo moja, hatataja jina langu la utotoni. Mlevi wa kwanza alimwangalia Onesimo na kisha alicheka kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya mikono yake mara baada ya kuzungumza kwamba atampiga mke wake. Mwanamke si wa kumwendesha mwanaume hata siku moja. Wewe piga tu baba. Yaani piga ndio fundisho lao hawa. Wangu mimi na mfumo kama jana kavimba. Mpaka nimeamka leo nimemuonea huruma mwenyewe. Alizungumza vile mlevi yule wa kwanza. Lakini sio vizuri kabisa kumpiga mwanamke. Mlevi wa pili alidakia vile mada na alikuwa anamwangalia mama Chang'ombe ambaye huyu alikuja na pombe mahali pale. Haya ndiyo yalikuwa ni maeneo ya walevi wakiwa kirabuni wakipata mbili tatu. Onesimo alikuwa ni miongoni mwao. Mara baada ya kuiba pesa ya mke wake alikimbilia katika kilabu na kuanza kunywa pombe. Muda ulikuwa na kwenda kweli kweli. Hatimaye sasa jioni iliingia vizuri tu na Onesimo alihitaji kurudi nyumbani kwake. Wakati anahitaji kuvuka barabara aliangalia kulia na kushoto. Upande wa kulia aliona gari, lakini macho yake yalimwambia kwamba gari ile ilikuwa ni mbali na upande wa kushoto hakukuwa na gari kabisa. Na kumbe pombe ambazo alikuwa amekunywa ndio zilikuwa zinamchanganya, kwa sababu gari la upande wa kulia lilikuwa karibu mno. Wakati anataka kuvuka ndipo sasa alipogongwa na dereva wa gari aliondoka moja kwa moja bila hata kusimama.
Mzee Anthony akiwa anakusanya kuni ambazo zikisaidia jioni kuwasha moto pale nje, ambapo huwa kawaida yake kila inapofika jioni lazima angewasha moto, na huku akikusanya watoto ambao hawa alikuwa anaendelea kuzungumza nao kwa kuwapisha soga za hapa na pale. Mbele yake alisimama mke wake ambaye huyu alikuwa amefura kidogo kwa hasira. Mwonekano wake haukuwa ule wa siku zote, hali ambayo ilifanya mzee Anthony aache kukusanya kuni. Badala yake alimwangalia mke wake na kisha akaruhusu mdomo wake kuzungumza, na huku alikuwa anataka kufahamu nini kilikuwa kinamsumbua mke wake. Mama Feti, vipi tena, kulikoni? Aliuliza pale mzee Anthony, na huku alikuwa anajifanya kuweka tabasamu katika uso wake na huku alikuwa anaziweka sawa kuni. Mama Feti aliendelea tu kufura bila hata kuzungumza jambo lolote. Alikaa kimya tu, kitu ambacho kilifanya mzee Anthony apagawe kidogo, maana haikuwa kawaida yake kabisa Mama Feti kununa, na hata kama angefanya hivyo basi kwa muda ambao angesemesha basi lazima angezungumza. Mama Feti, sina kusemesha lakini, aliuliza vile tena mzee Anthony, na huku alikuwa anamsogelea mke wake ambaye huyu alikuwa amesimama. Niache, usinishike. Yule mtoto ameshafikishwa yuko Dar es Salaam na hukuwahi kabisa kunipatia taarifa, unamaanisha kitu gani? Kwa hivyo mimi sistahiki kabisa kujua mambo ya humu ndani yanayohusu familia yangu, si ndio? Mama Feti alikuwa anazungumza kwa sauti mno na huku alikuwa anachezesha midomo yake ambayo hii muda wote ilikuwa anatamani kuzungumza. Hii ilikuwa ni taarifa mpya kwa mzee Anthony ambaye huyu naye hakujua kabisa ni wapi mke wake amezitoa taarifa kama hizo. Alikuwa na kichwa chake na kisha akaziachia kuni ambazo alikuwa amezishikilia kwa mkono wa kulia. Alimwangalia mke wake kwa makini wa hali ya juu kweli kweli, na huku alikuwa anapima maneno yake na muonekano wa sura apate kujua kama alikuwa anadanganywa ama la. Sijasikia vizuri ama ndio umemaanisha kweli hicho ambacho umezungumza? Aliuliza vile mzee Anthony kwa kigugumizi kidogo ambacho hiki kilifanya maneno kutamkwa kwa kuachwa achwa hivi. Usijifanye kwamba ufahamu chochote. Mama Feti alizungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anabinua midomo yake. Mke wangu, yani hata Yesu ashuke leo hii, haki ya Mungu mimi naapa kwamba sifahamu lolote kuhusu Feti. Mara ya mwisho nilizungumza na wale watu wale wawili walikuja hapa nyumbani na tukawapatia ruhusa waishi na Feti, lakini swala la kwenda Dar es Salaam mimi silijui kabisa. Aha. Kwa hivyo kwa kuwa wewe hujamweka tumboni miezi 9 wala kumzaa, ndio maana hauna taarifa na muda wa kumfuatilia mtoto huna kabisa, si ndio manake? Kabla hajamaliza kuzungumza Mama Feti ilibidi mzee Anthony sasa mziba mdomo na kisha alimwambia, unazungumza maneno ambayo sio sahihi kabisa mke wangu, na wala sio simu yake hii. Ni vyema tukaongele haya ndani, lakini sio hapa. Samahani sana kwa ile mke wangu, hata kama ukitaka tuzungumzie hapa mimi siko radhi kabisa. Utanikuta ndani na tutazungumzia huko. Alizungumza vile mzee Anthony kisha alibeba kuni na kuondoka mahali pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho ndani ya season ya kwanza, sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda.